Hivi ushawahi kulazimishwa na mtu kumchukia mtu mwingine? Yes, namaanisha ushawahi kumchukia mtu kwa sababu tu rafiki yako anamchukia ama mzazi wako maybe anamchukia huyo mtu. Sasa nataka uweze kujifunza kupitia hii movie yetu ya leo inaitwa Fight For Me, ambayo inahusiana na hii kitu ambayo nimeiongelea hapa. Mimi naitwa Lil CK, nikukumbushe tu Instagram natumia Lil CK, TikTok natumia Lil CK. Ukinifollow utakuwa umetisha kinoma noma. So bila kupoteza wakati tunaanza movie yetu kama hivi. Kwenye hii familia ya watu watatu, namaanisha hawa wanaume wawili, mmoja huyo anaitwa Tony ambaye ni baba na huyu mtoto mdogo anaitwa Rex ambaye ni mtoto wa huyu baba, lakini pia kuna mama yake ambaye anaitwa Mabel. Sasa unaambiwa hapa mzee alikuwa anamsifia mtoto wake kwa sababu alikuwa ameshika nafasi ya pili shuleni. Sasa anamwambia kwamba hongera sana, ni ripoti zimetoka, hivi ndio unatakiwa ufanye mtoto wa kiume, sawa? Haujashika namba moja, lakini namba mbili pia ni namba nzuri sana kwa kuonyesha kwamba kwenye upande wa academically uko vizuri. Sasa hapa mama yake anakuja kuonyeshwa pia, angalia kijana wetu ameshika nafasi ya pili. So mama anakuja kuangalia ile report, anashangaa, ha, mimi nilijua namba moja. Akamuuliza namba ya pili ameshika nani? Huyu kijana Rex akasema kwamba namba mbili ameshika Sharon. Sasa Sharon ni jirani yao hapo, na kitu ambacho kinaendelea ni kwamba huyu mama ambaye ni Mabel ana ugomvi na mama yake na Sharon. So walikuwa ni marafiki zamani, lakini wana ugomvi mkubwa sana. Kwa hiyo wanafanya kila kitu kishindani. Sasa baada ya kusikia kwamba Sharon mtoto yule rafiki yake wa zamani ndo ameshika namba moja, akamkata kibao Alex hapa, akamwambia kwamba yani wewe unapitwa na mtoto wa kike, yani ni bora ungekuwa umepitwa na mtu yoyote, sio Sharon. Yani nimechukia, nimekerekwa kinoma noma, kwa sababu yule mtoto sio kupita, wewe unatakiwa uwe juu ya Sharon. Yani ni bora hata hapo juu angekuwa mwanamke mwingine, lakini sio Sharon. Hii ni kwa sababu mama anamchukia sana Sharon na mzazi wake ambaye alikuwa rafiki yake wa zamani. Sasa jamaa yetu amekaripiwa sana hapa kwa sababu ameshika namba ya pili na amepitwa na Sharon, lakini mzee wake anashangaa sana baada ya kumuona mke wake analalamika kwa sababu mtoto amejitahidi sana kushika namba mbili, sio poa. Lakini unaambiwa mama kuona hilo akamwambia kwamba umenidisappoint kinoma noma na umenichukiza kweli kweli, kwa sababu Sharon sio kupita wewe, yani ujue kabisa nimechukia. So akawa ameondoka zake, lakini mzee hapa akamshika huyu mama akamwambia kwamba yani unamwambia mtoto amefanya vibaya kati ameshika nafasi ya pili hivi, unaona ulichomwambia ameanza kujisikia vibaya hapo. Kweli kijana alikuwa anataka kuanza kulia, so mama anazidi kupiga kelele tu kwamba haiwezekani apitwe na Sharon, akawa ameondoka zake chumbani. Sasa baba cool down hapo kijana wake, alafu akamfuata mke wake chumbani kule. Mke wake anamwambia kwamba mimi nishamwambia kwamba apitwe na mtu yoyote, lakini sio Sharon. Yani mara 200 angekuwa mtu wa 27 ama wa 200 huko, lakini tu awe chini ya Sharon. Yani ni kitu ambacho mama anachokihitaji ni kwamba kijana wake awe juu siku zote, kwa yule msichana awe chini. Sasa hichi ni kitu ambacho mzee akawa haamini mke wake anachokiongea kwamba yani unasema ni bora mtoto awe nafasi ya 200, Sharon awe wa 201 kuliko mtoto awe nafasi ya pili. So hichi ni kitu ambacho mzee mwenyewe hakuamini, yani kwamba mke wake anaongea maneno. Huku upande wa pili, upande wa Sharon sasa na mama yake huyu ambaye anaitwa huyu mama yake na Sharon jina lake halisi anaitwa Jude, alikuwa anamwambia Sharon hapa, hongera sana, yani umeshika namba moja na umempita Rex. Hichi ni kitu ambacho umenifurahisha, yani katika siku umenifurahisha ni leo, kwa sababu umempita yule kijana na nataka uendelee kufanya hivyo hivyo. Akawa amempatia hapo na zawadi, amemnunulia, unaambiwa na zawadi. Yani hao watu wawili wamekuwa wakishindana siku zote, na kwa sababu ugomvi wao umefikia hatua ya kwamba mpaka familia inataka, yani wameingiza mpaka watoto wao kwenye ugomvi wao wa zamani. So hichi ni kitu ambacho huyu mama alikuwa anafurahia hapo kwamba binti yake ameshika nafasi ya juu na amempita yule Rex mtoto wa nani, wa Mabel. So hapa anampa zawadi, anamwambia kwamba endelea hivyo hivyo mwanangu, umenifurahisha kweli kweli. So upande wa pili huku unakuja kuona shuleni ilikuwa. Sasa hii ndio shule ambayo Rex pamoja na Sharon wanasoma. Sasa huku pia kuna kuaga na competition kwa sababu nyumbani wanajazwa maneno na wazazi wao ili waendelee kuchukiana. So wanawekeana vikwazo kila siku. Leo hapa jamaa yetu Rex amekaa kwenye kiti hapo, alikuwa hajaona hapo, kumbe Sharon alikuwa amemwekea kipaketi cha maji. So jamaa kama amekalia kipaketi cha maji kimemwagikia kwenye suruali hapo. Sasa akaa anasema nani amefanya hivi? Sharon anasema kwamba wewe unasemaje kwani? Hata kama ni mimi nimefanya, unajisikiaje? So jamaa yetu hapa akawa amechukia sana baada ya kuona kwamba Sharon anamtafuta kila kukicha. Akamwambia kwamba sikiza nikwambie, yani naona sasa hivi utakuwa unajisifia kwamba wewe ni namba moja hapa darasani, lakini ukweli ni kwamba nimekuachia tu uweze kutamba, lakini hauwezi kabisa kunipita. Sharon akasema kwa hiyo nataka useme kwamba mimi umeniachia ili niwe namba moja ili wewe ukae namba mbili kwa sababu unanionea huruma. Akasema ndio, naona ulikuwa unataka hiyo nafasi kwa muda mrefu sana, kwa hiyo nimeamua kuachia tu. So Sharon hapa akawa amechukia, akataka kwenda kupigana na mshikaji, akawa anarumbana hapo na Wanafunzi wengine wakawa wanawasaidia hapo kuwaachanisha kwa sababu ulikuwa ni ugomvi tayari. So upande wa pili leo tunakuja kuona baada ya shule pale, time ya shule kuisha usiku, nyumbani Sharon anamwambia mama yake kwamba imagine leo nimemsababishia ugomvi Rex mpaka mwenyewe amefurahi kwa sababu nimempiga kweli kweli. So mama yake hapa anamwambia umempiga? Hongera sana. Yani hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa ufanye. Yani yule mtoto anatakiwa asiishi kwa amani kabisa. Yani yeye na mama yake anawachukia kweli kweli. Endelea kufanya hivyo hivyo mwanangu. So mama yake hapa na Sharon anamtia maneno Sharon, anaendelea kufanya hivyo hivyo ambavyo amekuwa akifanya kule shuleni. Na huku upande wa pili unaambiwa jamaa yetu Rex amekatwa vibao na mama yake kwamba wewe mtoto wa kike anakupiga vipi, umeona? So anampiga kweli kweli hapa, anamwambia yani unakuja hapo unaniambia tu umepigwa na Sharon. Wewe mtoto wa kiume ni wa kulalamika unapigwa na mwanamke kweli? Afu mwisho wa siku Sharon wewe unatakiwa wewe ndio unamkomesha shuleni, sio yeye ndio anakukomesha. So jamaa yetu anakula vibao kweli kweli hapo kwa mama yake. Mama yake anamkalipia kinoma. Sasa achana na ile mikanda ambayo mama yake alikuwa anampiga hapo, jamaa alikuwa anaona kabisa ni kwamba da, sasa hapa naishi vipi? Amerudi chumbani huko akiwa na mawazo kweli kweli. Babake anaingia hapa anamwambia kwamba vipi? Kijana akabidi aanze kumueleza ukweli, akamwambia kwamba mama, sijajua ni kitu gani ambacho anakitengeneza kwa sababu amekuwa akitaka mimi nigombane na Sharon na mama yake kweli kweli. Sasa sijajua sababu ni nini. Babake akamwambia kwamba sikiliza, mama yako yule ni mtu ambaye ana vitu vyake moyoni. Sasa kitu ambacho unatakiwa ufanye kama wewe mtoto wa kiume, unatakiwa usimsikilize kila kitu. Alafu pia uwe na maamuzi ya kusema hapana ama sitaki. Umeona? So hapa kijana wake akawa anamwangalia mzee wake anamwambia kwamba unataka uniambie niwe nampinga mama? Hicho ni kitu ambacho sio kizuri. Babake akamwambia kwamba wewe ni mwanaume, unatakiwa kuna maamuzi uyaamue mwenyewe, usiamuliwe na mtu. Kwa hiyo sijasema kwamba mamako anakulea vibaya ama unatakiwa umpinge mamako, lakini unatakiwa ufanye maamuzi yako siku nyingine. Usio na taka mwanamke anakupanda kichwani muda wote. Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa ukue ukiwa kwenye maadili ya kiume. Basi hapo naambia mtoto somo likaanza kumuingia kichwani. Leo alikuwa amekutana na Sharon hapa njiani. So Sharon akamfuata huyu jamaa kwenye njia yake alipokuwa na mshikaji wake hapo, akamwambia kwamba unasemaje wewe? Yani ni kama vile ameanzisha ugomvi mwenyewe. So jamaa yetu akamwambia kwamba yani umeacha njia yako umekuja njia yangu, unataka ugomvi, si ndio? So huyu jamaa yake na Rex akamwambia kwamba hebu achana na huyu mwanamke bwana, afu wewe hutaki kupigana na mwanamke, inabidi tuondoke zetu tuendelee na safari yetu nyingine. Huyu anataka tu ugomvi sasa hivi. So Sharon akasema yeye, si mnaniogopa ndo maana, hebu ondokeni wanaume ambao mnaogopa wanawake. So jamaa yetu akataka kumpiga Sharon, lakini mshikaji wake akawa anamzuia, anamwambia kwamba mwanamke apigwi hivyo wewe, hebu mwache aondoke zake. So Sharon anaondoka hapa, lakini anajiongelesha kweli kweli. Hao walikuwa wanaenda jogging hapo na rafiki yake na Rex akawa anamuuliza Alex hapo kwamba vipi, mbona yule mwanamke ana kisasi na wewe kila siku, mmekuwa mnaonekana kama vile mna ugomvi vipi? Yani mtu ambaye hafahamu anaweza akasema kwamba ni mnapendana, yani mlikuwa mnapendana, sasa hivi ni ma ex, labda mna ugomvi, ama ni watu ambao mmeibiana kitu, yani kama mmeibiana mpenzi ama vitu kama hivyo hapo. So jamaa yetu akawa anashangaa anasema kwamba yani unaniambia eti mimi ningekuwa mpenzi na yule, siwezi nikawa na mapenzi na kile kitoto. Kwanza kinaonekana kijinga, siwezi kuwa na mahusiano naye, lakini pia ugomvi wetu siku moja utaujua ni kitu gani ambacho kina tusimu mpaka tunakuwa hivi. Sasa hivi siwezi nikakwambia, tuendelee na jogging. So wakawa wanaendelea zao na mazoezi. Leo shuleni huku utakuja kuona Sharon alikuwa anaambiwa na rafiki yake huyu hapa. Huyu rafiki yake anamwambia kwamba hivi wewe siku zote utakuwa unagombana na mwanaume mpaka lini? Ni kitu gani ambacho kinakufanya ugombane na Rex? Mbona Rex ni kijana mstaarabu tu. Sharon anamwambia kwamba ni vitu ambavyo nikikueleza hapo huwezi kuvielewa, lakini ipo siku utavielewa. Akasema sikiliza nikwambie kitu, mimi najua mama yako ndo anakuforce ugombane na Rex, lakini kitu ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba yule ni kijana ambaye anasoma na wewe shule moja, unatakiwa uwe naye kwenye misingi ambayo iko, yani mnatakiwa muwe marafiki na mtengeneze ushirikiano kwenye masomo yenu, wazazi wasiwafanye mgombane nyie. Mimi nakushauri tu, ila siku moja utakuja kunielewa namaanisha nini. So Sharon hapa anamsikiliza rafiki yake, na huyu rafiki yake alimwachia zoezi moja la kumuuliza mama yake na Sharon kwamba ni kitu gani ambacho kinawafanya waweze kugombana na familia ya kina Rex. So leo Sharon alikuwa anakula hapa, yeye, mama yake pamoja na baba yake wa kambo huyu. Sasa walikuwa wanakula hapo na Sharon akaamua kumuuliza mama yake leo kwamba mama, kwa nini tunagombana na familia ya kina Rex? Yaani kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Baba yake wa kambo akawa anamwangalia mama yake na Sharon kuangalia atajibu kitu gani. So mama yake akasema kwamba mimi kitu ambacho nataka kukifanya ni kukuweka wewe ukiwa salama. Yaani siwezi nikagombana na mtu bila makosa yoyote. Yaani siwezi nikagombana na mtu pasipokuwa na sababu. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya hapa ni unatakiwa ufahamu tu na kulinda wewe. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kuendelea kutengeneza ugomvi na Rex. Umeona eh? Sasa mzee wake hapa na mzee wake wa kambo na Sharon akasema kwamba hujamjibu bado swali mtoto, kwa sababu amekuuliza kitu gani ambacho kinakufanya ugombane na yule mama, unatakiwa umjibu. So Sharon hapa akasema ndio mama, natakiwa niambie kwa sababu mimi nimechoka kugombana na mtu ambaye sijui sababu ya kugombana naye ni ipi. So mama yake na Sharon akasema kwa hiyo unanionya Ona kama mimi nafanya kitu kibaya, yani ni maamuzi ambayo nayafanya sio sahihi, si ndio? Akawa amechukia hapo. So tunamwona hapa mamake na Sharon akawa ameingia na yule mpenzi wake chumbani. Mpenzi wake anamwambia kwamba usimfanye mtoto ajisikie vibaya kiasi hicho hapo bwana. Kama kuna kitu ambacho anatakiwa afahamu inabidi umwambie mapema. So mamake na Sharon akasema nitamwambia lakini wakati ukifika. So hapa mamake akawa kama vile amechukia. So Sharon baada ya kujua kwamba amemkera mama yake ikabidi amfuate chumbani, baadaye akaja kumuomba msamaha kwamba kile kitu ambacho alikiongea pale muda wa kula alikuwa amekosea, inabidi amsamee. So mamake akasema kwamba unatakiwa ufahamu kwamba mimi kila ninachokifanya ni kukulinda wewe, siwezi nikakuongoza kwenye njia mbaya, mimi ni mama yako. Kwa hiyo ninavyosema kwamba uendelee kuwa na ugomvi na yule mtoto, namaanisha uendelee kuwa na ugomvi naye kwa sababu sio sehemu sahihi ya kuwa na amani pale. Umeona? Inabidi wakati wote wewe unajiami pale, sio sehemu sahihi kabisa ya kuwa salama. So mtoto wake akawa amemuelewa na akasema kwamba atakuwa hivyo hivyo. Sasa leo huku upande wa pili, upande kwa Rex na mama yake ambaye ni Mabel, akawa amemuita Rex hapo, akamwambia kwamba hem, naomba unisaidie kunitupia huo uchafu hapo. Rex akawa amechukua ule uchafu anataka kwenda kutupa, lakini mama yake akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu. Leo nataka unifanyie kitu shuleni ukienda, sawa eh? Na nataka uanzishe ugomvi kwa Sharon. Yaani fanya ufanyavyo, nataka tu Sharon aweze kujisikia vibaya. Yaani kama sio shuleni, hapa nyumbani leo uanzishe ugomvi wowote tu kuhusiana na hawa watu wawili, familia yake na Sharon, either mamake ama yeye mwenyewe. So Rex akasema sawa, nitafanya hivyo. Kweli tunamuona kwa sababu alikuwa anaenda kutupa uchafu nje, akawa ametoka pale na amemuona Sharon akiwa nje pale. So akarudi kinyuma nyuma, na baadaye tunamuona mamake na Sharon pia akawa amemfuata Sharon pale alipo. So jamaa yetu akawa ametupa kopo pale likaenda likampata mamake na Sharon pale. Sharon akaanza kupiga kelele, umempiga mamangu hivi, ukimuumiza huyu mama unadhani mimi na mama mwingine hapa hivi una akili vizuri wewe? Mamake na Sharon akasema achana naye, huyu hana akili vizuri, na mama yake pia, yani yeye sio peke yake, yeye na familia yake yote hawana akili. So hii ikawa tena ni ugomvi mpya. Mamake na Sharon akaanza kupiga kelele hapo, lakini pia mamake na Rex akawa ametoka hapo, wakaanza kurumbana hapo kimaneno. So mtoto analumbana na mtoto, lakini pia mama analumbana na mama mwingine hapo. Sasa hapo naambiwa Sharon akamwambia kwamba sikiza wewe kijana wa kiume, kwanza hujui kupigana, kila siku nakupiga shuleni, alafu sasa hivi unataka ujianzishie ugomvi hapo, huoni kama nitakufumua? Lakini pia mwangalie mamangu, unadhani mamangu anaweza kapigwa na mamako? Hichi ni kitu ambacho hakiwezekani. So wakawa wanarumbana hapo, wa mama wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe hapo. So ikabidi hapa tena vijana ndo waanze kusuluhisha ugomvi, yani wasigombane hao wazazi wao. Sasa hichi ni kitu ambacho kinawachanganya kila siku, na hichi ndio kinachomfanya Rex akose raha siku zote, kwamba kwa nini mimi nafanya ugomvi ambao sielewi maana yake ni nini. Huku upande wa pili mamake na Sharon anamsifia Sharon, anasema safi sana kwa sababu tumewadunda kweli kweli. Yaani hichi ndio kitu ambacho mimi nakitaka. Yaani uwe hivyo hivyo, uwe strong uhakikishe kwamba unaweza kukabiliana nao wale wakati wowote. Sawa mwanangu. So hichi ni kitu ambacho kinawafanya hao vijana wawili wakose amani, lakini hawana budi kufanya hivyo, yani kuwa wanagombana kila siku kwa sababu wazazi wao ndo wanataka wafanye hivyo. Sasa leo shuleni bwana, kulikuwa na mada ambayo inaendelea hapa kuhusiana na wanawake pamoja na wanaume, usawa ule pale. Sasa unaambiwa wote hawa watu wawili, namaanisha Sharon pamoja na Rex, ndio walikuwa wanatetea hiyo mada, kwa sababu Sharon anasema kwamba wanawake wana nguvu na wanahitaji kuwa juu ya wanaume. Umeona, yaani ni kitu ambacho sasa hivi kimekuwa ni tofauti na zamani, kwamba zamani wanawake ndio walikuwa chini, lakini kwa sasa hivi wanawake pia wana nguvu. Lakini Rex anasema kwamba inabidi utumie akili kwa sababu mwanaume siku zote ndio ameumbwa kuwa juu. Sasa hichi ni kitu ambacho kilifikia hatua ikawa sio mada tena, wakaanza kufanya ugomvi hapo. Unaambia mbele ya mwalimu wakaanza kupigana hapo na wanafunzi wengine wanawazuia, wakaitwa kwenye ofisi ya principal, na principal pale ofisini akawa anauliza, hivi nyewe mna akili vizuri, mnagombana mbele ya mwalimu? Na hawa watu wawili wakaendelea kurumbana hapo kwa sababu wameshapandikizwa zile chuki. Sasa hapa Sharon anasema kwamba mwalimu, huyu kijana mpumbavu mpuuzi ndo hana akili vizuri kwa sababu hajui sasa hivi dunia inaenda vipi. Na Rex pia anamjibu vibaya Sharon mbele ya principal. Principal anasema hivi nyewe mnajisikia mnachokiongea mbele yangu mimi? Sasa kitu ambacho nahitaji sasa hivi ni muende nyumbani mkawaite wazazi. Huku upande wa pili jamaa yetu ameenda kwa mama yake ambaye ni Mabel, namaanisha Rex, anamwambia kwamba unahitajika shuleni kwa sababu usipofika mimi nitafukuzwa shule. Basi Mabel anamwambia kwamba ufukuzwe shule hivi unafahamu babako ni nani kwenye ile shule? Babako ni mmoja kati ya watu muhimu sana kwenye ile shule, hauwezi kufukuzwa shule kiolela hivyo. Na kitu gani ambacho kimemfanya huyu Sharon aanzishe ugomvi darasani mbele ya mwalimu? Sasa nataka niende kumsikiliza afu nimpige mbele hapo hapo ya wanafunzi wengine. So huku nakuja kumuona pia Sharon ameenda kumwambia mamake kwamba anahitajika shuleni, na mamake anamwambia kwamba kama uliweza kumpiga yule kijana darasani umefanya kitu kizuri. Mimi naenda kusikiliza nione hao walimu wanasema kitu gani, lakini kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba najivunia sana wewe, kwa hiyo hutaki kujisikia vibaya kwenye hili hapa. Kweli leo tunakuja kuona wazazi wote wamefika kwa principal pale, na badala ya kusuluhisha wakaanza tena kurumbana kwa sababu huyu mamake na Sharon anamkaripia mamake na Rex, anasema kwamba huyu mama hana akili yeye pamoja na familia yake, na sidhani kama alikuwa anastahili mwanaye kusoma kwenye hii shule kwa sababu wote hawana akili vizuri hawa hapa. Lakini pia mamake na Rex anasema kwamba yani huyu anayeongea hivi sidhani kama ni mwanamke ambaye alistahili kuwa hapa mbele yangu kubishana naye, kwa sababu sioni kama na hadhi hiyo hapo. Lakini mbele ya principal pia wakaanza kugombana wazazi. Yaani wametoka kugombana watoto, wameanza kugombana tena wazazi mbele ya principal. Unadhani kuna kuamua tena ugomvi hapa? Principal mwenyewe akawa anajiona kwamba anafanya nini sasa hivi kama wazazi pia wameanza kugombana hapa. So ugomvi ukawa umeamuliwa hapo na mamake na Sharon akakutana na Sharon baadaye akamwambia kwamba kila kitu kiko sawa, endelea kuwa mwanafunzi bora hapa shuleni, endelea kumkanyaga Rex. Na huku Rex pia yupo na mamake anamwambia kwamba yani wewe ni kijana ambaye hutakiwi kabisa kupigwa na mwanamke, inabidi yule mwanamke anapokudefense na wewe unampiga, unamuonyesha kwamba wewe ni mwanaume. Sawa, usinizalishe bwana, wewe ndo mwanaume sasa hivi hapa. Yani wote hapo ukipigwa wewe, mimi naonekana pia sina mtoto ambaye ana nguvu na imara, inabidi uanzishe ugomvi kwa huyu mwanamke anapokutaka kukuataka. Umeona? So jamaa yetu hapa anasema sawa mama, nitafanya hivyo. Sasa leo huku baada ya wazazi kuondoka, unaambiwa Sharon akawa na kundi lake ile pale na akamwona Rex akasema kwamba yani huyu kijana nazidi kumchukia kweli kweli. Sasa leo nataka nimuonyeshe kitu. Marafiki zake akasema unamuonyesha kitu gani? Akawa ameenda ametafuta kigogo hapo, amekiona kifimbo kirefu hapo kizito kweli kweli, akawa ameenda kwa Rex na akampiga nacho kichwani, unaambiwa. Sasa Rex akawa amepata majeraha makubwa sana baada ya kupigwa na Sharon na hicho kimti ambacho kilikuwa kizito kweli kweli. Sasa amerudi nyumbani akiwa amefungwa jeraha hapo kwenye kichwa chake. Mamake anamshangaa, "He, wewe vipi tena kichwani? Kuna kitu gani? Umegongwa na gari au?" Rex akasema kwamba hapana, ni Sharon ndo amenifanyia hivyo. Upande wa pili huku Sharon anajieleza kwa mamake kwamba nimempiga Rex na gogo zito kweli kweli, sasa sijajua kama atakuwa sawa ama vipi. Yaani nimempiga hakunyanyuka pale, sijajua hali yake sasa hivi itakuwa vipi. Mamake anasema ah, usijali, mimi nahisi atakuwa sawa tu, wewe tulia tuone inakuwaje. Akapokea simu kutokea kwa mamake na Rex hapo, mamake na Sharon. So mamake na Rex akasema kwamba ina maana amefikia hatua ya kutaka kuniulia mwanangu, si ndio eh? Yaani nimempiga mwanangu kiasi cha kwamba mmemuumiza hivi, yaani hivi unajua kitu gani ambacho umekianzisha sasa hivi? Mamake na Sharon akasema utajua mwenyewe eh? Na kama unataka ugomvi basi tukutane tupigane, kwa sababu hata kuongea hivi haisaidii kitu. Basi unaambia kwa sababu walikuwa ana akili ndogo kweli bwana, wameplan kuonana siku ya leo. Wamekutana hapo mamake na Rex akiwa na mwanae Rex, lakini pia mamake na Sharon akiwa na mwanae Sharon. Unaambiwa wamekutana hapo na wakaanza kutishiana, yani kila mtu anajifanya yeye ni mbabe. Sawa. Hapa mamake na Rex akasema kwamba sasa hivi inabidi tuache kwanza watoto wenyewe wapigane, alafu tuone nani ambaye ni mbabe. Si unasema kijana wako wa kiume siku zote ana nguvu eh? Nataka sasa leo uone hapo mwanangu the way anampiga. Akaanza kumkoki hapo mwanae Rex kwamba mpige huyu binti ili heshima ikae ndani yake. Umeona? So Rex hapa akaanza kupigana na Sharon, lakini pia upande wa pili mamake na Sharon anapigana na mamake na Rex. Wamepigana huko, wamepigana, lakini mwisho wa siku hawa watu wawili, I mean hawa watoto wakawa wamepigana, kuna kitu wameambiana hapo. So tunamuona Rex akawa amekimbia kwenye ule ugomvi akawa ameondoka zake, lakini pia Sharon akaacha kupigana na Rex wala kumfukuzia wala nini. So mamake na Sharon akamwambia kwamba ah, kwa nini umemwacha amekimbia? Kwa nini umemwacha amekimbia? Lakini pia mamake na Rex pia akawa ameondoka zake. So ikawa kama kuna kitu ambacho walikiplan hapo Sharon pamoja na Rex. Sasa upande wa usiku mamake na Rex anashangaa Rex hakufika nyumbani, lakini pia mamake na Sharon anashangaa Sharon pia hakufika nyumbani. So hapa babake na Rex anamwambia mamake na Rex kwamba nataka mwanangu arudi hapa nyumbani kwa sababu sasa hivi ni usiku wa manane, lakini pia mtoto hayupo nyumbani. Chanzo kikubwa ni wewe na ujinga wako, yaani wewe na huyo rafiki yako ambao mlikuwa mnagombana, mmefanya sasa watoto wetu pia waweze kuingia kwenye matatizo. Sasa hivi nataka nimuone Rex hapa. So mamake ajue hata Rex yuko wapi, ikabidi aanze kwenda kumtafuta. Lakini pia upande wa pili Sharon anakuja, amini mamake na Sharon anafahamu kwamba Sharon hayuko nyumbani, amemuita hapo na anamtafuta kila sehemu lakini hapatikani. So ikabidi naye aanze kumtafuta usiku ule ule. Wameenda ile sehemu ambayo walikuwa wamegombaniana pale, walikuwa hawajamuona mtu yoyote, lakini pia wameanza kutembea mitaani hapo kutafuta hawa vijana wameenda wapi. Umeona mpaka mitaa imefungwa mingine. Huku upande wa pili unakuja kumuona Sharon pamoja na Rex, kumbe walikuwa wameongea na wameenda kwenye hicho kijumba hapo, wamejificha hapo. Umeona ni upumbavu sasa. Tunagombana kwenye kitu ambacho hatufahamu kabisa tunagombania na kitu gani. So hapa Rex anamwambia Sharon kwamba inabidi tuungane sasa hivi, tuwe kitu kimoja kwa sababu hatufahamu sisi tunagombania kitu gani. Na hao wazazi watufanye sisi tuwe tunatengeneza chuki ndani yetu wakati tunasoma shule moja. Sasa huku upande wa pili mamake na Sharon amekutana na mamake na Rex, wakaanza kutambiana, hivi wewe umempeleka wapi mtoto wangu? Na mamake na Sharon pia anamuuliza mamake na Rex, umempeleka wapi Sharon wangu kwa sababu hayuko nyumbani. Huyu mamake na Rex anasema kwamba hata mimi pia Rex hayuko nyumbani. Sasa Na kuahidi kwamba nisipomuona nakuja kukuua, na huyu pia anamwahidi mwenzie kwamba nisipomuona binti yangu nakuja kukuua. Sasa ikabidi kila mmoja aende njia yake kutafuta hawa watu wawili wameenda wapi. Huko unakuja kuona hawa watu wawili bado wanakimbizana, unaambiwa mvua inanyesha lakini hawataki kurejea nyumbani, wanakimbizana kwenye majumba mabovu yale ambayo hayajaisha, wameenda kujificha huko. Wanaambizana kwamba inabidi tusameane. Rex anamwambia Sharon kwamba nisamee, mimi nimekuwa nikikuchukia lakini sijui hata nakuchukia kwa sababu gani. Mamangu ameniforce sana nifanye hivyo kwa miaka mingi, lakini naona kabisa hii imevukia mipaka mibaya, kwa sababu tutafikia hatua tutauana sasa. Na Sharon pia akasema kwamba na mimi inabidi nisamee kwa sababu mimi mwenyewe sielewi nagombana na wewe kwa sababu gani. Ni mamangu ndo ananiforce nifanye hivyo na mimi naomba uweze kunisamee. Basi wakawa wamesameana hapo na wamekumbatiana kwamba hawa watu wawili sasa ugomvi umeisha. Ikabidi warudi nyumbani asubuhi na mapema kabisa. Sasa mamake na Sharon anakuja kumuona Sharon hapa mapema, anamwambia wewe ulikuwa wapi usiku mzima na kutafuta? Sharon anasema kwamba mama niache, nishakwambia niache, niko salama na sasa hivi nataka mimi niishi maisha yangu, sitaki kuishi maisha yako. Mamake na Sharon hapa akaanza kupiga kelele, anasema yaani wewe umeanza kuwa na tabia mbaya, umeona? Yaani usiku mzima umenitembeza hapa na kutafuta wewe, kumbe wewe ulikuwa na sehemu ambayo unajua kabisa uko wapi. Kwa nini usingeniambia uko sehemu safe? Mamake akasema sitaki tena hii tabia ijirudie. Basi Sharon akasema kwamba hutaki hii tabia ijirudie, basi inabidi uniache niishi maisha yangu, sitaki kuingia kwenye ugomvi ambao usiufahamu ni ugomvi wa aina gani. Huku upande wa pili pia Rex anaulizwa na mamake ulikuwa wapi? Rex anasema kwamba mimi nilikuwa sehemu ambayo nilikuwa naona ni salama kwangu, kwa sababu nikiwa kwako nakuwa sipo salama. Muda wote nataka nigombane na watu ambao sifahamu nagombana nao kisa nini. Yaani sielewi mama, unataka mimi niishi maisha ambayo wewe unayataka ama niishi maisha yangu mwenyewe? So nilikuwa sehemu ambayo naijua mwenyewe. Upande huo pia baba yake akawa amemsikia Rex, kwa sababu hichi ndio kitu ambacho alikuwa anatamani siku zote mwanae aongee, awe na maamuzi yake binafsi. So akawa amefika hapo, amemkumbatia na amembusu paji lake la uso hapo, akamwambia kwamba nenda kapumzike chumbani. Akaanza kubishana na mamake na Rex kwamba wewe ndio unafanya kijana wetu apate matatizo, kwa sababu siku zote umekuwa ukimlazimisha aingie kwenye ugomvi ambao yeye afahamu anagombania kitu gani kwenye upande wa pili huko. Sasa hivi mwanetu alikuwa ameondoka. Imagine kama alikuwa ametekwa na watu, hii ingekuwa ni lawama ya nani kama sio lawama yako? Mwache mwanangu aishi maisha yake mwenyewe. So mamake akasema kwamba kwa hiyo nataka uonekane wewe ni mzuri mbele ya mtoto wangu, mimi nionekane mbaya, si ndio? Mzee akasema hapana, ubaya unaotengeneza mwenyewe, kwa sababu wewe ndio unamlazimisha aingie kwenye sehemu ambayo yeye mwenyewe haipendi. Huku upande wa pili pia mamake na Sharon anaambiwa na huyu mpenzi wake kwamba inabidi umwache binti aishi maisha yake, hautaki kumuingiza kwenye ugomvi ambao wewe ulikuwa nao kitambo, kwa sababu unamfanya huyu mwanamke awe na roho mbaya, kwa sababu mwisho wa siku hii roho mbaya itakurudia mwenyewe hapa nyumbani, kwa sababu umemtengeneza mwenyewe akiwa na roho ambayo imejikunja. So mamake na Sharon akawa amemsikiliza mpenzi wake hapo na akaona labda inabidi nianze kupunguza chuki kwenye familia ya upande wa pili. Sasa leo unaambiwa Sharon bwana anaandaliwa chakula na mama yake hapa, anamwambia hem, njoo kwanza ule fasta kabla hujaenda shuleni. Basi Sharon anamwambia kwamba sitaki kula kwa sababu Rex ananisubiri nje hapo, twende shuleni. Mama yake na Sharon akashangaa, Rex anakusubiri nje? Akamuuliza tangu lini Rex anakusubiri wewe kwenda shuleni? Akamwambia tangu leo, yani tumeanza leo. So mama yake akawa amekosa cha kuongea pale, anashangaa tu, he? Yani Sharon ameanza kuwa na urafiki na Rex, mbona hichi ni kitu ambacho hakiwezekani? Huku upande wa pili tunamuona Rex alikuwa amejiandaa hapo na anakutana na Sharon, alikuwa anamsubiri hapo kwenye nyumba kina Rex. Mamake na Rex anamuuliza Sharon, unafanya nini wewe hapa? Rex anasema alikuwa anasubiria twende wote shule. So mamake na Rex pia haamini kwamba he, tangu lini Sharon anakuja hapa kumsubiria Rex waende shuleni. Hichi ni kitu ambacho kilikuwa kimemshangaza sana mamake na Rex. Lakini pia shuleni huku Sharon leo alikuwa anajibu swali ambalo limeulizwa na mwalimu. Kumbuka mara ya kwanza walikuwa wanagombana kupitia discussions za watu wawili, lakini upande wa pili leo Sharon amejibu swali la mwalimu, lakini pia Rex tunamuona hapo ameungana mkono na Sharon na amempigia makofi hapo, yani kwamba sasa hivi ugomvi ule umeisha. Na upande wa pili unakuja kuona hata kwenye muda wa mapumziko pale Rex pamoja na Sharon ndo walikuwa marafiki ambao wanatembea pamoja, lakini hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinawashangaza pia mpaka marafiki zao wengine, yani rafiki yake na Sharon lakini pia rafiki yake na Rex, kwamba hey, imekuwaje hao watu wawili sasa hivi wanatembea pamoja, wanapiga story? Hii ni prank kama ni kitu gani? Yani kama ni kitu ambacho naota hivi, hawa marafiki wanaongea kwamba inawezekanaje Rex leo pamoja na Sharon wanaongea kwa pamoja. Wanashangaa kwamba hata mwenyewe siamini, lakini inabidi tukubaliane uhalisia, labda wameamua kuwa marafiki na wameamua kumaliza tofauti zao. Unaambiwa sasa imefikia hatua mpaka hawa watu wawili wanarudishana nyumbani kwa pamoja, yani wamesindikizana kwa sababu wanakaa kwenye apartment moja. Hichi ni kitu ambacho kinawafanya sasa ugomvi ule uishe. Usiku unaambiwa wanakutana, wanapiga story pale, wanaongea kwa pamoja pale bila ugomvi wa aina yoyote. Leo mamake na Rex amefika hapo na anamuona Rex anaongea na Sharon, anamwambia vipi wewe unafanya nini hapa na unaongea nini na huyo binti mpuuzi? Rex anasema kwamba mama usijali, mimi nitakukuta juu kule. Anasema sasa hivi mara moja nataka kukuona huko juu, wachana huyo binti, mnaongea nini hapo? Rex akasema sawa nakuja. Akasema tangulia sasa hivi. Rex akasema mama tangulia nakuja.
Mamake na Rex akawa ameishia mpaka pozi, akawa ameenda nyumbani. Lakini upande wa pili pia namuona mamake na Sharon naye anaingia hapa. Namuona Sharon anaongea na Rex, anajiuliza, wewe unaongea na huyu kijana tangu lini? Hebu ingia ndani. Umeona? So Sharon anasema mama, kuna vitu namalizia tu, ndakukuta ndani. Umeona? Mamake na Sharon anasema nataka sasa hivi uingie ndani. Rex anamwambia Sharon kwamba ingia, inabidi umsikilize mama yako. So tunamuona Sharon hapa anaingia nyumbani kwao, lakini pia Rex anajiandaa kwenda nyumbani kwao pia. Lakini mamake na Sharon akamsimamisha Rex akamwambia kwamba sihitaji uwe na ukaribu na mwanangu kabisa, na kuomba. Rex akasema kimoyomoyo akaona watazoea tu, ngoja tu mimi sasa hivi nisimjibu chochote. Rex anaingia nyumbani kwao anakutana na mama yake hapo, ameweka sura ya mbuzi, unaambiwa unamshangaa Rex kwamba inawezekanaje umeanza kukaa na yule binti unapiga naye story tangu lini? Rex anasema kwamba mama, hivi mimi na ugomvi na Sharon, kwa nini nimchukie Sharon? Yaani wewe kama unamchukia mama yake na Sharon, kama mna ugomvi wenu huko, haijalishi mimi inanihusu vipi kwenye maisha yangu kuanza kumchukia pia mtoto wake na Sharon. Hicho ni kitu ambacho mimi hakinihusu kabisa. Umeona? So mimi nakuahidi kwamba kama unataka mimi niache kuongea na huyu binti Sharon, basi inabidi uniue kwa sababu sitoweza kuacha. Umeona? Na kama sasa hivi unaona ni njia sahihi wewe sasa hivi kunipiga kama unavyonipigaga, basi anza kunipiga kwa sababu nakuahidi kwamba siwezi kabisa kuacha kuongea na Sharon. Labda uniue. Huku upande wa pili pia tunamuona mamake na Sharon amemshika Sharon na ameenda kumfungia kwenye chumba chake kule. Anamwambia kwamba tangu lini umeanza kuongea na Rex? Unanifanya mimi nianze kuonekana mjinga, si ndio? Umeona, akaenda kumfungia binti yake kwenye chumba hicho na Sharon akaanza kulia kweli kweli kwamba ni kitu gani ambacho kinamfanya mamake aweze kumkataza kuongea na Rex kwa sababu hana ugomvi naye kabisa. Huku upande wa pili mamake na Rex anawaza kwamba hasa huyu mwanangu ameamua kitu gani hiki? Yaani naona kama vile ameanza kunipinga kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Lakini pia mamake na Sharon pia huku anajiuliza kwamba huyu binti ameamua kitu gani? Yaani kwamba anataka kuanza kuongea na Rex, anataka mimi nianze kuonekana vipi? Ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Sharon na mamake na Sharon amemletea Sharon hapa zawadi nyingi sana hapo na keki pia chumbani kwake. Anamwambia kwamba happy birthday mwanangu, niambie kitu gani ambacho unakihitaji niweze kukupatia kwenye hii siku yako mpya kabisa, unaongeza mwaka mpya. Huyu binti yake akamwambia kwamba mimi unataka kitu ambacho nakihitaji, utakiweza kweli? Mamake akasema mimi nihitaji chochote mimi nitakifanya. Mamake anamwambia kwamba kitaji chochote ambacho nihitaji mimi nitakufanyia. Basi Sharon akasema kwamba nahitaji niweze kuishi maisha yangu, sitaki kuishi maisha yako kwa sababu umenifanya siku zote niishi maisha yako na mimi naona kabisa maisha yako sio mazuri. Umenifanya nianze kutokuongea na watu ambao mimi sijui kabisa chanzo cha kugombana nao ni kipi. Yaani sasa hivi kwa mfano ninavyosema nataka kuishi maisha yangu, yaani nataka mimi nianze kuongea na Rex vizuri kwa sababu sielewi kitu gani ambacho mimi na yeye tunagombania. So mamake hapa akawa ameingia kwenye mtihani tena. Binti yake anataka uhuru, hataki kabisa kuanza kuingizwa kwenye ugomvi ambao ufahamu ni ugomvi wa aina gani. So mamake akawa amepewa mtihani hapo kwamba kama unaweza kufanya hicho kitu pia uweze kukifanya. So umemuuliza unataka kitu gani nikufanyie bwana? So akawa na mawazo hapa nifanye kitu gani? Kichwa kimemuuma hapa na akaona njia sahihi ya kuweza kufanya hili liishi ni kuweza kumfuata mamake na Rex. So leo akawa ameenda kumgongea mamake na Rex hapo. Mamake na Rex amefungua anamuona mamake na Sharon akajiuliza unafanya nini wewe hapa? Mamake na Sharon akasema nataka tuongee. Akasema uongee? Sitaki kuongea na wewe. Akataka kufunga mlango lakini mamake na Sharon akalazimisha kuingia kwenye nyumba hiyo hapo mamake na Rex. So akaingia hapo na mamake na Rex akasema kwamba hivi unajua kabisa unavuka mipaka ya nyumba yangu na kuitia polisi sasa hivi hapo umenivamia kwenye nyumba yangu. Mamake na Sharon akasema kwamba sikiliza, nataka leo niongee ukweli kabisa ambao nataka mimi unielewe. Hivi unajua mimi na wewe tunagombania kitu ambacho ni cha kipuuzi sana na wewe hujataka kabisa kufahamu kitu gani ambacho ugomvi wetu mpaka sasa hivi unaendelea miaka sasa hivi karibu miaka 12 tunagombana kwa kitu ambacho ni cha kipuuzi sana. So kitu ambacho nataka ufahamu sasa hivi ni kwamba mimi na wewe tupaswi kabisa kugombana kwa sababu hakuna kitu ambacho tunagombania. Maana na Rex akasema wewe ni mpuuzi, unajifanya hujui tunachogombania, si ndio? Wewe si ulimuua kakaangu baada ya kukupatia nafasi ya kuwa naye kwenye mahusiano, sio wewe? Basi mamake na Sharon akasema inabidi uniulize kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea kwenye maisha yetu kuliko kuanza kutengeneza ugomvi kwa takriban miaka 10 na kitu sasa hivi tunagombania kitu ambacho hukuwahi kuniuliza sababu ni nini ya kakako kuweza kufariki. Wewe unajua kabisa mimi ndo nimemuua kakako, lakini ukweli sio hivyo. Hem, nisikilize ukweli wote ambao nataka kukuambia siku ya leo. Basi akaanza kujieleza story nzima. Kumbe bwana, unaambiwa mama yake na Sharon alikuwa na date na huyu kakake na mamake na Rex, lakini ilitokea huyu jamaa ambaye ni kakake na mamake na Rex aliweza kufariki. Sasa mamake na Rex aliona kabisa kwamba kakake ameweza kufariki kwa sababu mamake na Sharon ndio chanzo kikubwa, lakini hakufahamu kabisa story gani ambayo ilikuwa behind ya kifo cha huyu kakake. Sasa leo anaambia ukweli kwamba hivi unafahamu kwamba mimi na wewe tulikuwa marafiki wazuri sana kiasi cha kwamba mpaka uliamua kunipatia kaka yako niingie naye kwenye mahusiano. Lakini hivi unakumbuka yale majeraha ambayo nilikuwa nayapata na ulikuwa unaniuliza kila siku kwamba mbona umechubuka usoni, mbona leo una majeraha kwenye miguu, mbona leo uso wako umevimba? Na nilikuwa nakujibu vipi? Si nilikuwa nakujibu kwamba nilikuwa nimeanguka, nimejikwaa, nimeteleza, ama nilikuwa nakwambia nimeamka vibaya? Wewe si ulikuwa unaona kama vile mimi ni Mtu ambaye nipo careless, yani nilikuwa na siko makini kwenye mambo yangu mpaka najigonga mpaka najikata. Lakini ulikuwa unafikiria kabisa vile ni vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kila siku. Yani mimi naweza nikawa najikwaa kila siku, naanguka, napata majeraha. Ulikuwa unaniuliza kiundani ni kitu gani ambacho kinaendelea, ama ulichunguza? Ukweli ni kwamba kaka yako alikuwa ananipiga sana na alikuwa ana matatizo ya akili. Kama ulikuwa ufahamu, kaka yako alikuwa ananipiga na ananitisha kila siku. Hivi unafahamu ile ajali ambayo niliipata siku moja ambayo ilikuwa karibu itoe uhai wangu, na polisi walisema kwamba mimi nilikuwa kwenye siti ya pembeni, yani nilikuwa kwenye siti ya abiria, na ulikuwa unahisi nani alikuwa anatembesha hilo gari? Ukweli ni kwamba kaka yako ndo alikuwa anatembesha hilo gari, na siku hiyo tulikuwa na ugomvi mkubwa sana. Baada ya kulumbana kwenye gari, basi kaka yako akafungua mlango na akaruka, akaniacha mimi kwenye ile gari. Lengo lake niweze kuweza kupata ajali na nifariki ndani ya ile gari. Lakini mimi nilivyopona, nilivyokuwa takriban hospitali mwezi mzima, nilikwambia kitu gani? Nilikwambia nimepata ajali, si ndio? Lakini ulifuatilia zile ripoti za polisi kujua kwamba aliyekuwa kwenye siti ya dereva alikuwa ni nani? Alikuwa ni kaka yako, na yeye ndio alikuwa anataka mimi nifariki. Vya yote ulikuwa unafahamu na uliwahi kuniuliza. Basi unaambiwa mama yake na Rex akasema wewe ni mnafiki, ni muongo, kwa sababu kakaangu uliweza kumuua kwa sababu alikufumania ukiwa na rafiki yake. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilimfanya kakaangu aumie moyo na kwenda kujinyonga mwenyewe. Umeona? Wewe ndio chanzo cha kila kitu. Usingekuwa wewe kakaangu asingeweza kujinyonga. Alikuwa hana akili hiyo. So mamake na Rex hapa alikuwa anabishana na hii kauli ya mamake na Sharon kwamba kaka yake aliweza kujinyonga kwa sababu yeye ndo alisababisha, kwa sababu alicheat na rafiki wa huyo kaka yake. Lakini mamake na Sharon anasema kwamba ndio nilichiti na rafiki yake kwa sababu nilikuwa nakosa amani kwenye nyumba yangu, na rafiki yake ndo mtu alikuwa pekee alikuwa anakuja na nifariji, na niliona ndo mtu sahihi ambaye alikuwa anatakiwa kuwa na mimi, sio kaka yako. Kaka yako alikuwa ananipiga, na hiyo ajali ambayo ulikuwa unahisi ni mimi nimeipata mwenyewe, ni kaka yako ndo alikuwa kwenye gari, yeye alikuwa dereva na aliruka ili aweze kuniacha mimi niweze kupata ajali na ile gari nifariki. Umeona? Hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinatokea, lakini wewe huwezi kuniamini, lakini kwa sababu una uthibitisho utaweza kuniamini siku ya leo. Ukweli bwana, mamake na Sharon akaamua kutoa hiyo voice note ambayo ilikuwa ametumiana na kakake na mamake na Rex hapo kitambo hiyo hapo. Uzuri alikuwa ameitunza, unaambiwa miaka mingi, lakini alikuwa ameihifadhi kwenye simu yake. Akanamsikilizisha hapo the way huyo kakake na mamake na Rex alikuwa akimtukana, anamtisha, anampatia maneno ambayo yalikuwa ni ya vitisho huyu mamake na Sharon. So akawa anasikiliza ukweli mzima na akaanza kuumia kweli kweli baada ya kusikia kakake ndo alikuwa anamtishia maisha huyu mamake na nani na Sharon. So Mabel akawa amekosa nguvu kabisa baada ya kusikia hiyo kauli na kujithibitishia kwenye voice note ambayo kakake alikuwa akisikika hapo. So akaanza kumuuliza huyu mamake na Sharon kwamba miaka yote hiyo kwa nini ulikuwa unisikilizishi hivi vitu? Kwa nini usingenithibitishia kwamba kakangu ndo alikuwa na matatizo? Basi mamake na Sharon akasema kuniuliza, hukuwahi kuniuliza. Wewe siku zote ulikuwa unanilaumu tu na hukuwahi kunipatia nafasi ya kuweza kuzungumza, kwa sababu tukikutana unaanzisha ugomvi, tukikutana unanitengenezea drama, umesababisha mpaka watoto wetu sasa hivi wameanza kuwa maadui wao kwa wao, japokuwa walikuwa hawataki kabisa kuingia kwenye ugomvi wetu. So hapa mamake na Rex akaanza kujiona ni mpuuzi, akaanza kulia mwenyewe hapa, naona da, yani miaka yote tunagombana, kumbe wewe ulikuwa sio mtu mbaya kwenye maisha yangu. Umeona, naomba unisamehe sana rafiki yangu, kwa sababu tulikuwa marafiki wazuri sana na mwisho wa siku tumechukiana bila kuwa na sababu ya msingi. So hapa akawa wamekumbatiana na officially kwa mara ya kwanza ugomvi wao ukawa umeishia hapa leo. So kwa sababu ilikuwa ni birthday ya Sharon, unaambiwa hapa mamake na Sharon ikabidi aende kumuomba Rex aweze kuhudhuria kwenye birthday ya mwanaye ambaye ni Sharon. Sasa unaambiwa ameingia hapa mamake na Sharon pamoja na mamake mzazi na Rex kwenye chumba cha Rex. Rex mwenyewe mpaka akashangaa kumuona mamake na Sharon hapa. Akawa ameshtuka akasema jamani naota au? Akaanza kufikicha macho akasema hichi ni kitu ambacho sikiamini. Akashikwa na mamake na Sharon akasema inabidi uamini kwa sababu mimi na mama yako ni marafiki wazuri sana wa muda mrefu wa utotoni, kipindi hapo wewe hujazaliwa kabisa. So Rex aamini, anafikicha macho kwamba haiwezekani bwana. Yaani nyinyi maadui wa siku zote miaka karibia 10 na kitu, leo mnajifanya marafiki. Akasema kitu ambacho ulikuwa ufahamu ni sisi tulikuwa marafiki wa kitambo sana toka tukiwa watoto wadogo, na tumekuja kugundua makosa yetu, so tumeamua kuyasuluhisha. Kwa hiyo sasa hivi sisi ni watu ambao hatuna ugomvi kabisa, na kitu ambacho mama yake na Sharon amekuja kuomba hapa ni kuweza kuhudhuria kwenye birthday ya Sharon baadaye. So Rex hapa kuamini kitu ambacho kimetokea, lakini ikabidi tu aweze kukubaliana hii invitation ambayo mamake na Sharon amempatia. So baadaye tutakuja kumuona Rex ameingia kwenye chumba cha Sharon hapo. Sharon mwenyewe anashangaa, Rex ameingiaje kwenye chumba changu leo hii? Anamuuliza imekuwaje? Rex akasema unadhani nilikutania nilipokutumia message kwamba wazazi wetu wameungana? Akasema no, nilikuwa nadhani unanitania. Akasema kweli wamekuja na wamenishangaza hata mimi eti kwamba ni marafiki wa muda mrefu, kumbe walikuwa wanagombana kwa kitu ambacho wao wenyewe wamejiona kabisa walikuwa wanafanya makosa. So leo wameamua kuungana. So hii nadhani itakuwa ni kitu kizuri kwa sababu leo ni birthday yako na wazazi wetu wameungana. So Sharon akasema yeah, of course, ngoja nijiandae kwa ajili ya kwenda kukata keki. So Inabidi utoke, mimi nijiandae. Jamaa yetu akasema, ah, sio nibaki. Sharon akamwambia no, nisubirie huko nje. So leo tunakuja kuona wamekaa kwenye meza moja hapo. Mamake na Sharon, mamake na Rexy, Rexy pamoja na Sharon wamekaa wanaongea hapo, nasema kwamba hichi ni kitu ambacho nilikuwa natamani siku zote kiweze kutokea na kimetokea siku ya leo. Sharon anasema kwamba nimefurahi kwa sababu hii ni kama zawadi kubwa kwenye birthday yangu siku ya leo. Ni kitu ambacho sihitaji kitu kingine. Hii ni zawadi ya kutosha kuona hii familia ya watu ambao walikuwa wanazozana siku zote imeweza kuungana. Basi hichi ni kitu ambacho nimejivunia siku ya leo kama siku yangu ya kuzaliwa. Basi wakawa wamefurahi kwa pamoja hapo na wakawa wamemaliza ugomvi wao, tofauti zao zote zikawa zimeishia hapo, na movie yetu officially ikawa imeishia hapa, kuonyesha hawa watu wanne wameungana kwa pamoja. So niambie kwenye comment section hapo umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo, by the way, kwa sababu ni story fulani hivi ya kusisimua. Lakini pia uniambie ushawahi ku experience mzazi ama rafiki yako anataka umchukie mtu mwingine kwa sababu tu yeye anamchukia? Niambie kwenye comment section. Mimi ni Lil CK. Nitafurahi kuona comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye video hii hapa, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea movie kila siku. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.